Swala la mapenzi ya jinsia moja ni katika mambo ambayo yamekuwa yakivuta hisia za wengi duniani kote, wengi wakieleza kuwa hawalipendi na linaenda kinyume na misingi ya Mungu, lakini wengine wakielezea kwamba jambo hilo ni sahihi kwa sababu zao binafsi. Kwingineko ni taarifa ambayo imetoka hii leo ambayo inatoka nchini Afrika Kusini baada ya imamu wa kwanza ambaye alitangaza kujishughulisha ama kuruhusu swala hilo kuuawa kwa risasi. Nitakupa taarifa hii hadi mwisho. Endelea kuwa nasi tu, gusa neno subscribe hapa chini kisha weka alama ya kengele kuwa karibu nasi zaidi. Habari za mapenzi ya jinsia moja zimekuwa gumzo duniani kote, hasa pale Rais mteule wa Marekani Donald Trump ambapo alizima ndoto za wapenzi wa jinsia moja kwa taifa hilo baada ya kupiga marufuku. Lakini swala jingine ni habari ambayo imetoka hivi punde nchini Afrika Kusini ambako imamu wa kwanza wa dini ya Kiislamu ambaye alikuwa akiunga mkono harakati hizo za mapenzi ya jinsia moja na kutangaza msikiti wake kama sehemu salama kwa waumini wa mapenzi ya jinsia moja ambao watakuwa wapo tayari kufunga ndoa kufika msikitini hapo na kufungishwa ndoa. Imamu huyo wa kwanza duniani aliyejitangaza hadharani kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja anayefahamika kama Muhsin Henrik ambaye ana umri wa miaka 57 ameuawa kwa kupigwa risasi nchini Afrika Kusini kwa kufungisha ndoa ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ndoa ya kwanza msikitini. Imamu huyo alikuwa anaongoza msikiti mmoja jijini Cape Town uliolenga kuwa mahali salama na kimbilio kwa waumini wa Kiislamu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na wale waliotengwa na jamii, ambapo alipigwa risasi Jumamosi asubuhi baada ya gari alilokuwa akisafiria karibu na jiji la kusini la Gqeberha kushambuliwa. Polisi wameeleza kuwa washukiwa wawili wasiojulikana wakiwa wamefunika nyuso zao walitoka kwenye gari jingine na kuanza kulimiminia risasi gari la imamu huyo. Habari za kifo cha Hendrick zimeleta mshtuko mkubwa katika jamii ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja LGBTQ+ na kwingineko, huku kukitolewa salamu nyingi za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Taarifa za tukio hilo zimeonekana kupitia video za CCTV zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo video hiyo inaonyesha gari likisimama na kuziba njia ya gari alilokuwa Hendrick kabla ya kuanza kushambuliwa. Na hiyo ndo taarifa ambayo inagonga vichwa vya habari duniani kote kwa leo baada ya tukio hilo kuweza kuonekana. Na uendelee tu kuwa nasi ndugu mpenzi mtazamaji kwa taarifa zaidi nyinginezo nyingi ikiwemo zile za afya ambazo tumetoa elimu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii. Hivyo kaa nasi, kuwa karibu, subscribe channel yetu kisha weka alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zaidi.